Uhali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo tupo mkoani Tabora kwa ajili ya kutoa elimu ya uelewa wa mradi wa SGR kipande cha 4 ambacho kinatoka Tabora hadi Isaka. Kipande hichi kimewekwa jiwe la msingi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango mwezi Januari. Ni kipande chenye urefu wa kilomita 165. Ungana nami, nipo na mpiga picha wangu Hassan Bonde, mimi ni Othman Idi ili kukuletea mengi katika mkoa huu wa Tabora. Tumefika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora ili kujitambulisha na kutoa uelewa kwa viongozi wa mkoa nini ambacho tumekuja kufanya kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Tumekutana na kaimu afisa tawala wa mkoa wa Tabora ambaye yeye ana haya ya kusema kwa wananchi wa Tabora.
Kwanza nashukuru kwa ujio wenu mliokuja hapa kwa ajili ya kujitambulisha, lakini nitoe wito kwa wananchi kwamba ujenzi wa reli ya SGR ambao unapita katika mkoa wetu wa Tabora utakuwa na manufaa mengi kwa wananchi. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waweze kutoa ushirikiano vizuri kwa watu wa TRC na wajenzi wote na wadau wote wanaofanya mradi huu. Mradi huu utakuwa na faida nyingi sana kwa mkoa wetu na kwa taifa letu. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi kwamba kwanza tuimarishe ulinzi wa miundombinu pamoja na vifaa ambavyo vitaletwa na wakandarasi. Pia mradi huu utatoa ajira ingawa sio nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Tabora na utakuwa na manufaa hayo. Kutakuwa na swala la fidia ya ardhi. Wananchi tunaomba muweze kujitokeza, wale ambao mtapitiwa na mradi, ili kuweza kuthaminiwa na baadaye muweze kupewa haki yenu.
Hayo ndio ambayo ya msingi wanatakiwa kuelewa wakazi wa Tabora kuhusiana na mradi wa kipande cha 4 ambacho kinatoka Tabora hadi Isaka. Wanaambiwa watoke kusikiliza yale watakayoambiwa na kwamba ardhi zao zitatwaliwa, wajue taratibu za kulipa. Naye kaimu meneja wa mradi wa SGR kipande cha 4 anatuambia ni kwa nini wanatoa elimu hii.
Na kimsingi kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya kwa maana ya kuwapa uelewa wananchi wetu huu mradi unapita, kwa maana ya huu mradi haupiti juu, unapita kwenye ardhi, kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo kama inapita kwenye maeneo ya watu, basi maeneo hayo yatatwaliwa na yatalipwa. Sasa wanalipwaje, namna gani? Hivi vyote wananchi wanatakiwa waelimishwe. Lakini pia hayo maeneo ambayo mradi unapita, kutakuwa na changamoto nyingi ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa maana ya vumbi, magari yatakuwa yanapita mengi. Kwa sasa wananchi lazima wapewe elimu jinsi ya kujikinga na majanga aina yoyote ambayo yanaweza kujitokeza, lakini pia kutambua alama zozote ambazo zinawekwa kwenye hiyo kwenye maeneo ambayo mradi unapita. Lakini pia tumekuja hapa kuongea na uongozi kwa maana kuwapa elimu ya nini tunafanya na tutafanya nini na tutaongea na wananchi kitu gani. Cha kwanza wao ni wadau wakubwa, kufikisha pia message. Tukiachana na TRC kama TRC, lakini wao pia ni wadau wakubwa. Kwa hiyo elimu hii ikiingia vizuri kwa viongozi na sisi tutakapotoa huko, kwa tunaamini tutakuwa na uelewa mkubwa sana kwa wananchi wetu.
Tumetoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora moja kwa moja tumekuja hadi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tabora mjini ambaye amepewa maelezo kuhusiana na lengo la kampeni hii ya kutoa elimu kuhusiana na mradi wa SGR kipande cha Tabora Isaka kilomita 165. Naye mkuu wa wilaya alikuwa na haya kusema kuhusiana na ajira kwenye mradi.
Sisi tunategemea sana wananchi wa eneo husika waajiriwe kwa wale ambao wana sifa inayotakiwa. Mathalan kama ni vibarua, basi watu wenye uelewa vibarua wachukuliwe katika eneo husika. Sasa katika muda mfupi ambao mimi nimekuja hapa, tumepata changamoto kubwa sana katika eneo hili. Kwanza ina pande mbili na sura mbili. Ya kwanza ni wananchi wenyewe wale wanaoajiriwa, lakini vile vile na viongozi wanaowatambulisha watu wa eneo husika. Hili nilisemee vizuri. Kwanza, watu wanaoajiriwa inawezekana ni wa eneo husika, Wakaenda kufanya kazi pale, lakini wanaanza na mawazo tofauti kwamba tumeona na tumethibitisha wizi unaofanywa katika maeneo yale, hasa kwenye maeneo ya mafuta. Tumeona tuna saa nyingine madumu ya mafuta yanafichwa maporini, wanaofanya ni wale wale wa eneo husika. Kwa hiyo sifa namba moja ya eneo kwamba wewe ni mtu wa eneo husika, lakini sifa mama ni uaminifu. Kama hakutakuwa na uaminifu, mtu hatutakuwa na msalia mtumwe, ondoka, sisi tutakuondoa tu. Lakini la pili, labda nisisitize kwenye hili la wizi. Mmethibitisha na ninyi, sisi tumeona gari lori zima la mkandarasi tulilikuta maeneo ya Mabama likiwa limeibwa linapelekwa sehemu ambayo kusikohusika. Haya ni mambo ya aibu. Nchi ni ya kwetu, alafu tunaiba sisi wenyewe, na reli itatunufaisha sana, hasa sisi wana Tabora, kwa sababu hapa sisi ndio center ya hili. Tunaelekea Mwanza kupitia Isaka, lakini tunaelekea Dodoma, lakini tunatoka hapa vile vile kwenda Kigoma. Kwa hiyo wanufaika namba moja wa mradi huu ni sisi wana Tabora tunapofanya mambo ya wizi na tia aibu kidogo. La pili ni viongozi. Viongozi, hakikisheni kwamba watu mnao waajiri ni wa eneo husika. Limeshaanza kututia doa kwamba baadhi ya viongozi, sisemi wote, kwa mfano wenye vitu wetu kwenye ngazi ya chini kule, badala ya kutambulisha mtu wa eneo husika, anapokea fedha kutoka kwa mtu ambaye anatoka Mwanza au anatoka kwa kazi ndogo au anatoka Itigi au anatoka wapi, anapewa kafedha kidogo, alafu anatambulisha ni mtu wa eneo lile, anaajiriwa kama mtu wa eneo lile. Tumeyaona haya malalamiko haya yanapokuja, yanakuja kwa sisi viongozi, ambaye ni sura mbaya kwa sisi ambao tunasimamia haki.
Uadilifu na uaminifu ni jambo muhimu la kuzingatia kwa wale wote wanaopewa ajira kwenye mradi wa SGR. Mtazamaji wa Reli TV, kampeni yetu ya uelewa kuhusiana na mradi wa SGR kutoka Tabora hadi Isaka utatembea vijiji mbalimbali. Utakuwa katika wilaya ya Tabora mjini, wilaya ya Nzega na pia tutakuwa kwenye wilaya ya Uyui. Kampeni hii itatolewa kwa njia mbalimbali ambapo tutatumia majukwaa ya kukusanya watu wa vijiji mbalimbali. Pia tutatoa kampeni kupitia vipeperushi na redio za jamii katika wilaya hii ya Tabora mjini, wilaya ya Uyui na wilaya ya Nzega. Pia tutatumia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sina la ziada kwa siku ya leo. Tufuatane kwenye kampeni yetu ya takriban zaidi ya wiki mbili. Nipo na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Othman Idi. Hadi wakati mwingine, kwaherini.